Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Sasa cha kufanya ni kitu rahisi, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa una uwezo wa kuweza kupata taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta huku na kule, unakuwa unaweza kuzipata kwa sababu unakuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia kizuri ya kwamba pindi ambapo utakapokuwa umeweza kufanya hivyo, utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha ya kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri, nayo unaweza kuitizama popote pale ambapo unakuwepo pasipo kuweza kusumbuka kwenye kutafuta taarifa. Pia sehemu pekee pa kuweza kuniandikia maoni kuhusiana na taarifa hii ni hapo chini kwenye upande wa comment. Niachie hapo maoni yako, unayasikiliza taarifa hii ukiwa maeneo yapi ya Tanzania, nami nitakuja kuweza kupitia maoni yako. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitakuja kuweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo na burudani. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wakiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara wakiwa na alama 62, wakiweza kujikita kileleni zaidi kuweza kuhakikisha wanatetea taji lao na kuweza kulichukua kwa msimu wa tatu mfululizo, wakiweza kufanya hivyo huku kwenye kombe la FA wameweza kutinga katika hatua ya nusu fainali, wakiweza kulitafuta na taji lao lingine tena la kombe la FA. Sasa ubora wa klabu ya Young African unachagizwa pamoja na uwekezaji ambao umeweza kuweka chini ya mdhamini wao. Hapa nazungumzia GSM wakiongozwa na rais wa klabu hiyo. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Engineer Hersi, moja kati ya watu makini kabisa ambao wanapatikana katika klabu ya Young African. Sasa mapema kabisa wiki hii uliweza kushuhudia bwana Engineer Hersi alikuwa katika moja ya interview ambazo alizokuwa akiweza kuzifanya, akizungumzia mustakabali wa klabu ya Young African hapa ilipo na kule ambako wanakoelekea. Moja kati ya kauli zake ambazo ziliweza kuleta utata mwingi ni baada ya kuweza kuzungumza kuhusiana na wachezaji wa Kitanzania ambao wanacheza nje ya klabu ya Young African kuwa wanamsumbua juu ya kuweza kutaka kuweza kujiunga na chama kubwa kabisa Young African, nembo ya kijani na njano kutoka kwa wananchi. Inaelezwa ya kwamba Engineer Hersi aliweza kufunga kwamba kuna wachezaji wapo kwenye timu hizi kubwa ambazo tunazifahamu hapa Tanzania, lakini wamekuwa wakiacha wamekuwa waachi kuweza kutaja kwamba wanahitaji kuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Young African, na wengine wamekuwa wakiweza kuwatumia mawakala wao waweze kucheki nafasi ambao kama wataweza kupata ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kutokana na ubora ambao wako nao klabu ya Young African, pia na uendeshaji wa klabu ambavyo uko makini na namna ambavyo wachezaji wamekuwa wakiwa sehemu ya kupata uhuru unaotakika na makombe unazungumzia na kufika katika nafasi nzuri katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, hivyo kombe la shirikisho, mafainali na mengine mengi, mafanikio ambayo wameweza kuyapata klabu ya Young African mapema kabisa kwenye misimu hii mitatu. Sasa taarifa kubwa sasa hivi mjini ni kuhusiana na Kibu Denis, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekipiga kweli kweli, wameuwasha misimu miwili pale katika wekundu wa Msimbazi Simba, huku mkataba wake ukiweza kusalia miezi kadhaa kuweza kumalizika katika viunga hivyo. Sasa inavyoelezwa kwamba taarifa za ndani kwamba mchezaji huyo inavyoelezwa kwamba kule na Young Africa ni mambo ni shwari kabisa. Sasa leo mapema kabisa mchambuzi wa soka hapa nazungumzia bwana Jemedari Saidi Kazumari aliweza kuandika chapisho ambalo limeweza kuleta Misuguano mikubwa sana kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Inavyoelezwa kwamba kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Kibu Denis Prosper amekuwa akikacha kuongeza mkataba wake na Simba Sport Club ambao unaisha mwisho wa msimu huu. Viongozi wa klabu ya Simba wamekuwa wakimbembeleza mchezaji huyo kuongeza mkataba kwa miezi 10 sasa bila mafanikio. Awali alisema amepata ofa ya kucheza nchini Norway, na alipotakiwa kuleta mawasiliano ya hiyo klabu alitoa namba za wawakilishi ambao hawakuwa tayari kulifanya jambo hilo kiofisi na klabu ikakataa kufanya maombi kienyeji. Hali inaaminika kwamba hao watu wanajua baada ya msimu watampata bure na Simba Sport Club haitopata kitu. Kibu inaonekana amechagua kutokuwa royo kwa Simba. Viongozi wakamuita na kukaa naye, akasema mahitaji yake ili aongeze mkataba klabuni, ikaridhia yote, lakini bado aliendelea kukwepa kusaini mkataba huo. Viongozi wakaandaa mkataba wakambananisha. Baada ya kukimbia kwa muda, akasema yuko tayari kusaini ila lazima mwanasheria wake awepo. Mwanasheria wake akatafutwa, akaja akasema anataka na meneja wake aje, anaitwa Carlos. Akatafutwa akaja. Alipoambiwa weka saini yako, akasema hawezi kusaini bila kuwepo kaka yake ambaye yuko Kigoma. Mchezo ukalala, maana yake haikuwezekana kumpata kwa wakati huo. Taarifa za uhakika ambazo Ben Kasumari ni ambazo ni kwamba Kibu ana ofa ya mshahara wa milioni 12 kwa mkataba wa miaka 2 na pesa ya kusajili yani milioni 300, milioni 150 kwa mwaka kutoka katika klabu ya jiji Dar es Salaam. Viongozi wa Simba baada ya kuiona hiyo ofa wakamuita kijana wao wakampa ofa nzuri zaidi, lakini kijana bado amegoma kuweka kidole gumba kwenye mkataba wa klabu inayomweka kwenye anga za kimataifa. Baada ya kutoka Geita Gold akacheza Mbeya City kabla Simba haijamchukua na kumpa platform ya kimataifa na kumsaidia kupata pasipoti yake ya kwanza kama Mtanzania mwenye asili ya DRC ya Congo. Kwa hiyo inavyoonekana mpaka sasa Kibu Denis na klabu ya Young Africa ni mambo yako vizuri kabisa, na huu umekuwa ni mwendelezo wa klabu ya Young Africa ni kuweza kuwachukua wachezaji ambao wanawaona wapo katika kikosi cha klabu ya Simba na Simba wenyewe wanaona kama ni wachezaji wa kawaida. Umefahamu kwamba Kibu Denis amekuwa akizungumzwa sana na mashabiki wa klabu ya Simba kwamba pengine sio wale nyota ambao wanastahili kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na kushindwa kuweza kuwafanikishia yale ambayo amekuwa akiweza kuyahitaji hususan kwenye nafasi ambazo huwa anazipata na kushindwa kuweza kuzitumia. Hivyo basi Simba Sport Club sasa hivi ndo wanapopambana kuweza kuhakikisha wanambakiza nyota huyo. Kumbuka kwamba Kibu Denis mpaka sasa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara ana mabao takriban sijui mawili ambao aliweza kuyapata, moja alipata katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo yanazidi kuwa mazito kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, huku Yanga wakiendelea kuweza kujipiga kifuani wakiamini ya kwamba huu sasa ndio muda wa kuweza kuwatesa wapinzani wao. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande.